Leo ni siku ya kuongelea maokoto tu, maokoto tu. Mara moja moja sio mbaya. Mara moja moja na mimi kuongelea maokoto sio mbaya jamani, maana nafikiri mara zote nakuja naongelea content za empowerment. Nakuja naongelea topic mbalimbali ambazo najua zinawaempower watu. Kwa hiyo mara moja moja kuongelea maokoto nafikiri sio kitu kibaya ya. Maana nimeona pia leo mtu kwenye comment ile ya post yangu ya asubuhi ya maokoto ya huduma yetu ya wadada akasema, oh, nao nimejua unapataje, sio unapataje hela jamani. So lidhani tunafanya tunajitolea something. Niliwahi kufundisha hili somo, labda kuna watu hawakuelewa. Nikasema biashara ni kusaidia watu. Unajua sisi tumeweka kwamba biashara ni msaada, ni bure. No, biashara yani unapokuwa una uhitaji wa jambo, yani ukiona mpaka unaingia mfukoni unatoa hela yako ili upate kitu fulani, maanake we una shida na kile kitu. Chukulia mfano unaenda unafanya shopping ya nguo. Kwa hiyo wewe una shida ya nguo, lakini ili upate zile nguo inabidi uende utoe hela mfukoni ununue. Ukienda dukani kwa mangi, labda unanunua sukari, wewe una shida ya sukari. Kwa hiyo yule mtu hawezi kukupa sukari ya bure, inabidi uingie mfukoni ili akulipe, akupe hiyo sukari na vingine vingine. Lakini concept ni kwamba biashara, ukiangalia biashara zinazofanyika zinafanyika watu na watu. Yaani wewe unakuwa na hitaji fulani ambalo unalazimika kutoa hela ili upate lile hitaji lako. Yeah? So that is business. Na hiyo huwa napenda sana kuifananisha na Yesu alivyosema kwamba amri kuu ni upendo, kwamba mpende Mungu wako alafu mpende jirani yako kama nafsi yako. Means kwamba ukimpenda mtu unamhudumia kwa upendo, unamhudumia kwa kutaka afurahi, aridhike. Then yule mtu akiridhika, yuko happy na yeye atakuwa happy kukulipa, right? Yani that is, hiyo ndio foundation. Yani biashara mimi naiangalia kwa mtazamo huo, na ndio maana hata wadada wa kazi wanaokuja kwenye kituo chetu, hiyo ndio transformation natamani sana waipate, yani ufunuo, revelation, transformation ya kwenda kuhudumia, sio kwa visirani. Yani asikuone kama stranger, kama adui, akuone kama mtu ambaye akikusevu vizuri utambariki, then you will be happy. Na watu wote ambao wamefanya hivyo wamelipwa vizuri, wakiwepo tu hata wadada wameenda kazini, wamewawazia mabosi wao, wale mabosi nao wakawawazia back, yani wakawalipa baraka, wakawaongezea mishahara na kuwapa vitu vingi. Wengine wanapewa nguo, mazawadi mbalimbali, wanafanyiwa birthday, you see. Kwa hiyo msingi wa biashara ni upendo. Ukimpenda mtu ukamfanyia jambo jema, yani lazima litakurudia. Kama tunavyo wakochi wa dada wetu, tunawakochi, yani tunatamani yani wawe, you know, wawe yani wawe watoe huduma nzuri. Kwa sababu gani? Tunajua wale tutabarikiwa, yani haitaenda bure, itarudi. So hiyo ndio falsafa ya biashara ambayo sisi tunayo. So hata hizi video zangu, unajua nimefanya kwa miaka mingi sana za kuwasaidia wanawake, kuwashauri wanawake. Wengi hapa mmepata empowerment kutoka kwangu za kifikra. Sasa hii ni high level ya yes, yani ni tofauti na kununua nguo, kununua sukari, kununua chakula. Hapa hii kitu ni kubwa sana, kwa sababu ukiweza kupata the right mindset, then huko kwingine ni rahisi sana kufanikiwa. Kwa hiyo my business, biashara yangu mimi inadili na maarifa ya kwa kundi la wanawake, kwa sababu kwenye jamii zetu bado wanawake wengi wamekandamizwa kifikra ya wanawake wanakubali ukatili, wanakubali manyanyaso, wanakubali umaskini, wanakubali kuwa tegemezi. Hiyo yote ni hapa. Kwa hiyo ukiweza kuwafungua hapa, yani utakuwa umemtoa kwenye gereza kubwa sana. So That is where my business is. So nimefanya hii kazi kwa miaka mingi sana, kwa muda mrefu. Sijawahi ulizia kitu chochote, sijawahi kusema nilipe kwa sababu ya elimu ninayokupa. Yeah? Why? Kwa sababu nilikuwa nataka kwanza nijenge trust, yani uamini kabisa kwamba ninafanya kwa mapenzi na kutakia mema, kwa sababu kuna watu ambao tayari kwa mafundisho yangu mmeweza kubadilisha maisha yenu. Na imani sasa hivi kupitia mimi kuna wanawake huwaambii kitu kuhusu kujijenga kiuchumi, kuhusu kujitegemea, kuhusu yani kuishi maisha yao kwa uhuru, kwa furaha. Nina uhakika kabisa wapo tena wengi, kwa sababu hii shughuli sijaianza leo wala jana. So pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba sasa hivi nimeenda extra, nimeenda hatua nyingine. Umeshaona na posti kitabu, right? Kutoka dada wa kazi mpaka CEO. Hiyo ilikuwa ni ndoto yangu kuandika kitu ambacho kina value. Yeah? Hichi sio kitabu tu kama vitabu vingine. Ndio maana nimekuwa nasisitiza sana kwamba hii ni kozi ambayo ina thamani zaidi ya chuo kikuu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna watu wameenda vyuo, wamesoma, wamefika mpaka vyuo, wamerudi mtaani wanasema hamna kazi. Sasa hizo ni fikra, yani ni kama wameenda shuleni kuwekewa program tena zinazowafunga badala ya kuwafungua. Ile maana ya wao kupata elimu au elimu ni ufunguo wa maisha imepoteza maana. Kwa hiyo ndio maana nasema hii business coaching yangu au hiki mimi nilichokiandika, it's more than hiyo chuo kikuu ambacho umesoma unarudi mtaani unasema hakuna ajira. Mimi nataka kudili na watu ambao wamerudi mtaani wanasema hamna ajira, wanasema hakuna kazi. Watakapoweza kupata hii business coaching yangu, hii kozi yangu, hiyo biashara kusema hamna ajira inaisha, inapotea completely, haipo, haitakuwepo. Na hii nimeitoa kutoka kwenye mtazamo wa neno la Mungu, kutoka kwenye Biblia ya ni mtazamo wa kibibilia kwamba hakuna biashara kama hakuna kazi. Mungu alitupa kazi. Sasa tutasemaje hamna kazi na watu wako duniani wamejazana hao? So unataka kujua vipi? Unataka kujua kwa undani, unataka kujifunza zaidi, then sasa unaenda kupata, una order hii kozi yangu, unaipitia kwa muda mfupi ya manake vyuo ulisoma miaka na bado umerudi mtaani unasema hamna kazi. Hii utaisoma siku moja siku mbili na unafunguliwa completely. Yani unafunguliwa my friend, unaziona opportunity, unaziona fursa, wewe mwenyewe unajiona kitofauti kabisa. Ya so pia nafanya coaching na hizi coaching pia zinalipiwa. Yani kwa wale, kuna watu huwa wanakujaga wanasema, Dada Joyce bwana, nahitaji unishauri nini na nini. No problem, unalipia, sio bure. Yeah, utalipia. Kwa sababu hizo ndio coaching. Unapoanza kusema unataka nikushauri, maanake umeshaona kuna kitu, umeshaona nina kitu. Kwa hiyo sasa inabidi ulipie. Na hizi coaching ni premium. Yeah, ni premium. Gharama yake ni 500,000 kwa yale ambao nataka coaching. Kama hiyo kwako ni kubwa, basi jitahidi upate hii ambayo nimeandika. Hii niliyoandika unakuwa nayo moja kwa moja na utasoma wewe labda na familia yako. Yeah. Kwa hiyo hii ya kusoma ni 100,000 tu. Wewe chuo umeenda umepoteza hela nyingi, miaka mingi, unarudi mtaani unasema hamna kazi, lakini kwa shilingi 100,000 tu unatoka hapo, yani unatoka hapo unaenda kwenye level nyingine, only 100,000, na unasoma kwa muda mfupi pia. Unasoma siku moja tu au siku mbili umemaliza, na unafunguliwa kwenye magereza haya, yani gereza hili hapa unafunguliwa moja kwa moja. Kingine wengine, oh Dajoy bana, tunataka tukualike uje uongee sijui na nani, sijui tuna event yetu, tuna nini. No problem, nitakuja, lakini maokoto. Maokoto. So yeah, nitaka niseme tu kwamba jamani, usione nilikuwa nafundisha kwenye video zangu nyingine kwamba kuna kipindi cha kulima, kuna kipindi cha kupalilia, sasa kuna kipindi cha mavuno, na hivyo vyote vinahitaji muda. Sasa mimi nimeshalima, nimepanda, nimeweka mbolea, mazao yameshakomaa, sasa tuvune. Tuvune, ya. Kwa hiyo karibuni sana